Karibu sana Komando, tuna machache hapa ya kuhojiana na wewe ambao Watanzania wangependa kuyasikia. Asante sana, nimeshakaribia. Umekuwa ukionekana baadhi ya maeneo Ikulu ukiuza madafu, hili swala limekaaje? Hizo ni klipu zilizosambaa mtandaoni nikifananishwa na muuza madafu, ila kiuhalisia zaidi mimi sio mtu yule. Unawezaje kulithibitisha hili kuwa sio wewe na watu wengi wamekuwa wakikushuku kuwa wewe ni mpelelezi? Labda niwaambie Watanzania, mara nyingi sana watu huwa tunafanana, sio ajabu ukiona mtu amefanana na mimi.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana, hakuna. Hiyo ni uongo.
Ebu kuwa muwazi, Watanzania tushakufahamu, hamna haja ya kuendelea kujificha. Ukweli kwa mara ya kwanza niliwadanganya Watanzania kuwa sielewi chochote kuhusu vyombo vya usalama. Nikikumbuka vizuri, ukuishia kuwadanganya tu, bali ulikana kabisa kuwa uhusiani na masuala yoyote yale ya kipelelezi. Hizo ni sheria zetu katika upande wa jeshi, huwa haturuhusiwi kutoa utambulisho wetu halisi. Kumlazi sana, yani ningependa kuingilia hapa ulipokuwa unashuka na kamba kutoka kwenye helikopta. Yale ni mafunzo ambayo huwa tunapewa. Yaani ni mafunzo gani ya kilembo vile? Mbona ulishuka kama mlembo Zuhura? Unamaanisha nini kijana? Unaelekea kuuponza? Wewe, hebu tuache uongo. Yaani kwa yale mazoezi yenu yale ya kilembo kabisa, tukiomba fair war na Ukraine, si mtakufa vibaya nyinyi? Yaani watakufa kama kumbikumbi. Naona sasa huko mnakoelekea haya sio mahojiano bali ni dharau na kulisema jeshi. Kama ni simba basi mmemshika pumbunyo, si ndio? Acha kutushika wewe, nyie mbona walembo tu, nyie kina Fatuma yani. Yaani we jamaa we Zuhura tu. Ya mwanangu, hebu jaribu kukaa kimya basi, unaelekea kuniponza na mimi sasa. Labda Side ungenipa dakika chache sana niongee na huyu, maana nafikiri nipo kuuza madafu hapa. Achana naye, nina maswali hapa ningependa kuuliza. Uliza tu, usiwe na shaka. Mara nyingi huwa mnakuwa kambini na maeneo ya kazi mbali na nyumbani. Sasa huwa unamfaidije mke wako? Kwani hujui nini hapo Side? Yaani mimi na wewe si huwa tunawala wake zao hawa? Wao wakienda kambini si kambi tunafanya kwao. Mwanangu sasa hapo umeniponza. Halo Koplo. Kapteni nakusikia. Sasa ni hivi, njoo na vijana shupavu hapa Sinza JOHAMEDIA. Dakika chache kamanda. Naona sasa heshima ikizidi na kuwa utumwa, unatutishia eti. Wewe unafikiri tunaogopa au vijana wako shupavu? Kwanza sijalila futa na muda walete. Anataka tutawale hadi nyumbani. Unasemaje kijana, unajiamini? Yaani ni hivi, huna lolote lile. Yaani unafikiri labda tutaogopa hizo simu zako? Mtu mwenyewe umekondeana kama moja. Yaani huyo Zuchu tu. Haya haya, sogea huku shenzi wewe.
Tusameane bro, haya mambo ni ya kuongea.
Shika kule wewe.
Kwa kujipatia video zetu kama hizi, usisahau kulike, kusubscribe na kubofya alama ya kengele, pia kutufollow katika peji yetu ya TikTok.